Ikiwa ni Jumapili ya Septemba 13, 2020, jina langu ni David Hudson. Karibu katika kuangazia magazeti yaliyopewa kipaumbele asubuhi ya leo. Nikianza na gazeti la Gwiji la Habari Jumapili ya leo inasema Dkt. Mwinyi aunguruma, ukame hautaathiri upatikanaji wa chakula nchini. Habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Upinzani waunga mkono ukiaina mafanikio ya CCM. Habari inapatikana katika ukurasa namba 3. DAR yanasa genge la wahalifu wa kimataifa mtandaoni. Katika gazeti la Jamvi la Habari, Dr. Mwinyi ajayo anafurahisha. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Majaliwa Magufuli ni kiongozi sahihi anayelinda tunu za taifa. Na nikiingizia katika gazeti la Mtanzania, Dr. Mwinyi aja na uchumi wa blue Zanzibar. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Na Lissu ahidi kufumua mfumo wa umiliki ardhi. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4 wa gazeti hili. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi kujikita katika uchumi wa blue, asema ataongeza nguvu katika utalii, gesi na uvuvi ili Unguja na Pemba zinufaike na uchumi wa bahari. NEC yaweka msimamo rufaa za wabunge. Lissu Profesa Lipumba wagongana Morogoro. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa namba 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika gazeti la Mzalendo, asanteni Zanzibar, Dr. Mwinyi atikisa uzinduzi kampeni. Ajira, wanyonge, utalii, uchumi ndio vipaumbele vyake, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3 wa gazeti hili la Mzalendo. Lissu kuwang'oa machinga mitaani, wenyewe wacharuka. Habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Majaliwa ataka wanatanga kuipa CCM ushindi wa kishindo. Habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Jaji Bomani, Mwalimu Mandela na usuluhishi mgogoro Burundi. Habari inapatikana katika ukurasa namba 10 wa gazeti la Mzalendo. Na nikiingia katika gazeti la Mwanaspoti kata kiyo michezo na burudani, habari kuu iliyopewa kipaumbele ni kwamba hapo kwa Mkapa, Yanga mpya uzi mpya. Ndo hivyo bana. Mtibwa yatibua mambo, mzalii moto ule ule. KMC Dodoma Jiji ndo balaa tupu. Dube nitatupia mpaka kieleweke. Na kufikia hapo ndio nahitimisha kuangazia vichwa vya habari za magazeti mbalimbali asubuhi ya leo. Nikutakie Jumapili njema. Jina langu ni David Hudson.